Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin shajarati al-asli an-nuraniyya wa lam'ati al-qabdati ar-rahmaniyya wa afdal al-khaliqati al-insaniyya wa ashrafi surati al-jismaniyya wa ma'dini al-asrari rabbaniyya wa khazaini al-ulum al-istifaiya sahibi al-qabdati al-asliya wal bahjati as-saniyya wa rutbati al-aliyya man indarajat an-nabiyyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilayhi. Wa salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta ila yawmi tab'athu man afnaita wa sallim tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bisanadi almuttasil ila al-imamain al-jalilain al-imam al-Mahalli wal-imam as-Suyuti rahimahumullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihima wa bi'ulumihima ash-sharifati fi darain amin radiyallahu ankum amin. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala al-alim al-hakim fi kitabihi al-karim.
Katika ardhi. Famatu, wakafa, au kanu ghuzzan, au wakawa ni wenye kupigana vita. Na neno ghuzzan ni jamu ghazi. Fakutilu, wakauawa huko. Wamesema maneno haya, lau kanu indana, lau kama wangelikuwepo kwetu, lau kanu indana ma matu, wasingekufa, wama kutilu, na wasingeuawa. Ai la takulu ka kaulihim, nyie waumini msiseme maneno hayo kama wanayosema hao wanafiki. Liyaj'ala Allahu dhalika, ili ajalie Mwenyezi Mungu kwa kauli hiyo, fi akibati amrihim hasratan, kuwa wamepata hasara, hasratan fi qulubihim, kuwa wamesikia dhiki katika nyoyo zao na kupata hasara. Maana wale wanawaambia maneno yale ili washawishike, kwa nini wanaenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vitani. Bora wangebakia tu, maanake wameenda kukitafuta kifo, sio kweli. Wallahu yuhyi wa yumitu, na Mwenyezi Mungu ndiye anaihuisha na ndiye anaifisha. Fala yamnau anil mauti qu'udun, hakuzuii mauti kule kukaa kitako mahali ukawa hukwenda. Wallahu bima ta'maluna, maana mauti akiandikiwa hata aliyekaa nyumbani pia atakufa. Sio lazima afe yule aliyokwenda vitani tu, anaweza kufa hata aliyokaa nyumbani hakwenda vitani. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa hayo mfanyayo ni mwenye kuyaona. Na hii taamaluna inasomwa taamaluna na yaamaluna, Fayujazikum bihi, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hayo mfanyayo. Wala in kutiltum, na wallahi iwapo mtauawa, fi sabilillahi, katika jihadi ya dini ya Mwenyezi Mungu, au mutum, au mukafa. Na hii inasomwa mitum na mutum, La maghfiratun kainatun min Allah, mutapata maghfira, msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa rahmatun, na rehma. Anasema la maghfiratun min Allahi wa rahma, na maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu na rehma.
Habari yake ni khairum mimma tajma'un, ni bora zaidi kuliko hivyo mnavyovikusanya katika dunia yenu. Katika dunia mtu anakusanya mali, anakusanya watoto, anakusanya wake, anakuwa na mashamba, anakuwa na majumba, anakuwa na makampuni na kila kitu, lakini la maghfiratun, lakini msamaha, yani msamaha wa Mwenyezi Mungu, minallahi wa rahmatu, na rehema zake, khairu, ni bora zaidi, mimma yajmaun au tajmauna, kuliko hivyo mnavyovikusanya katika hii dunia. Wala imutum, na wallahi iwapo mtakufa. Na hiyo kama ile ya kwanza inasomwa mutum na mitum kwa kutia kasra mim na kutia dhamma mim. Au kutiltum, au mkauawa fi jihadi, au ghairihi, au katika jambo jingine. La ila Allahi tuhsharun, mtakusanywa kwa Mwenyezi Mungu baada ya kufufuliwa. Na hapo ndo patakuja hisabu ya wale waliosema yale maneno. Maana shuhada wengi wao wataingia peponi bila ya hisabu. Fil akhirati, katika akhira. Fayujazikum, Mwenyezi Mungu atawalipeni. Kisha anazungumzia Mwenyezi Mungu habari za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na sifa zake. Fabima rahmatin min Allahi, basi kutokana na rehma, fabirahmatin maana yake, basi kwa rehma za Mwenyezi Mungu, min Allahi linta, umekuwa laini wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lahum, kwao, ukuwa wewe ni mkali, mwenye moyo mbaya, la, umekuwa wewe ni laini na moyo wako unaelezwa habari zake hapa. Walau kunta faddan, lau kama ungelikuwa na tabia mbaya, ukawa ni mkali mwenye kufoka na mwenye kutukana na mwenye kusema maneno yasiyofaa, ghalidha alqalbi, lau kama ungelikuwa ni mpasito wa moyo, una moyo wenye kususua, jafian, mwenye kukimbiza watu, fa aghladta lahum, ukawafanyia ukali na ukawakunjia moyo mbaya ukaweka, lamfaddu, wangefarikiana wakakimbia, min haulika, mbele yako wote, maswahaba wote wangeondoka, usingepata wewe mtume wa Mwenyezi Mungu wafuasi. Lakini hapana, wewe umekuwa ni laini, wa birahmati min Allahi linta lahum, umekuwa laini kwao na mwenye huruma kwao na mwenye kuwapenda na mwenye pupa ya kutaka kila mmoja aingie peponi. Basi fa'fu anhum, wasamehe hao, ma atauhu, hayo walioyafanya ya kukuacha peke yako kisha wao wakakimbia. Wastaghfir lahum, na waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallama sio sawa sawa na dini zingine. Mtu anakwenda kwa mkubwa wa dini anamweleza makosa alofanya, alafu yeye anamsamehe. La, hata mtume hasamehe. Mtume pia anaambiwa awaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Anayesamehe ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna habari Katika Uislamu ya kwenda kuungama halafu upate kusamehewa, la, lazima muombe msamaha mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, au Mtume sallallahu alaihi wasallam akuombe msamaha. Naam. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastaghfir lahum dhunubahum, yani watake waombe msamaha kwa madhambi yao, hata aghfira lahum, ili niwasamehe. Washawirhum, na washauri, fil amri, maana istakhriji araahum, watake watoe rai zao, fil amri, katika jambo, sha'naka, jambo lako, min alharbi wa ghairihi, katika vita na lingine, tatyiban lilqulubi, liqulubihim, kwa ajili ya kuzifanyia wema nyoyo zao. Waliyastanna bika, na ili watakaokuja baada yako wakawa viongozi wapate kujifunza kwako, wapate kukufuata wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama anakuja makhalifa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali na Sayyidina Hassan na Sayyidina Hussein, hawa wakufuate wewe, kwamba wewe ulikuwa ufanyi jambo ila unawashauri, kisha unatizama ushauri wao, ikiwa unakhalifiana na amri ya Mwenyezi Mungu, basi unaacha ushauri wao. Ikiwa umechukuzana, unaufuata. Washawirhum fil amri waliyastanna bika, na ili wapate kukufuata wewe hao watakaokuja baada yako. Hakuna kitu katika Uislamu ambacho ni bora sana katika maisha kama kutaka shauri wa mtu aliyekuzidi jambo. Mtu amekuzidi jambo, basi wewe mtake shauri. Bwana, nataka kufanya kitu kadha kadha kadha, nataka kufanya biashara hii. Mtafute mtu anayefanya biashara ile ambaye sio hasidi, atakueleza bwana, biashara hii ni nzuri upande huu na ni mbaya upande huu. Ukibahatika kwa upande huu itakuwa umefaulu, na ukipotea ukaenda upande huu utakuwa umepata hasara. Akueleze habari zake. Unataka kwenda kuoa, kwenda kuposa, taka shauri kwa watu ambao wanajua nyumba ile. Watakwambia bwana, nyumba ile usiende kuoa bwana, nyumba ile ina jambo kadha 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 kadha. Wala hawi amesengenya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba almustasharu mu'tamanun, mwenye kutakiwa shauri huyo aminika. Kwa hiyo lazima aeleze, anaruhusiwa kueleza ubaya wa pale lile jambo anataka kulifanya mtu. Mimi nataka kwenda kuposa nyumba fulani, basi anaambia habari za nyumba ile, bwana, nyumba ile haifai. Yule mwanamke anataka kumposa, wazee wake wana chumo lao la haramu, wana hivi wana hivi wana hivi, ataeleza basi, wala siogope mtu kueleza, ndio sheria inavyotaka. Kwa hiyo Mtume anaambiwa washawiruhum, watake shauri, fil amri, katika mambo yako yote, na hapo wapate watu wanaokuja baada yake, ikiwa ni viongozi au sio viongozi. Waliyastanna bika. Wakana sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kathira almushawara, alikuwa ni mwenye kutaka ushauri mara nyingi sana. Jambo lake lolote, basi akikutana na mtu analijua jambo lile, ima anauliza, atamuuliza bwana, jambo kadha kadha kadha, unasemaje, tulifanye vipi?
Huyo ni mtume anataka ushauri, wewe nani, wewe na mimi nani bwana? Lahum, akiwataka shauri masahaba. Fa idha azamta, unapoazimia kufanya jambo, ala imdai ma turidu, kupitisha lile unalotaka, baada almushawarati, baada ya ushauri, basi fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu. Thik bihi, so lazima ufuate kila ushauri, la, utaangalia ushauri huu unafaa, ushauri huu haufai. Kwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatizama ushauri anaopewa na amri ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa vimechukuzana anafuata ushauri na ndio kafuata amri ya Mungu pamoja. Lakini ikiwa imekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu, basi anaacha ushauri, anafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Na sisi pia tunatakiwa tuwe hivyo hivyo. Mtu akikushauri jambo lililokuwa la haramu. Safari moja nimewahi kumsikia mtu, Mwenyezi Mungu amsame, amekuja rafiki yake anamtaka ushauri, bwana mimi nyumba fulani nataka kwenda kuposa bwana, lakini kila nikipeleka posa zangu sipati majibu. Anampa ushauri wa haramu, ambe usihangaike bwana, mtie mimba tu ile binti yao, watakuozesha wenyewe. Basi ushauri wa haramu ni haramu kufuata. Ushauri wa haramu ni haramu kufuata. Ushauri ukiwa kwa halali uliokuwa mzuri, bwana wewe, kwa kutokana na jambo hilo mtafute mzee fulani, huyo anaingia nyumba ile, hapo sawa sawa. Lakini sio mtu anatoa ushauri wa haramu. Ushauri ushakuona umekhalifu sharia, unaachana nao. Na ukiazimia kufanya jambo, basi mtegemee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepesishia jambo lako litakuwa. Lakini kwanza utake ushauri, kisha tena utafanya maamuzi kutokana na haja yako ilivyo. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hapana shaka Mwenyezi Mungu anawapenda wenyewe kumtegemea yeye. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupenda. Wa in yansurkumullahu, na iwapo atawanusuru Mwenyezi Mungu, yu'inkum, akawasaidieni, ala aduwikum, juu ya adui wenu, kayaumi Badri, kama ilivyokuwa katika vita vya Badri. Fala ghaliba lakum, siku ile ya Badri basi hakuna wa kukushindeni nyinyi. Wa in yakhdhulkum, na iwapo Mwenyezi Mungu atawaachia nyie asiwasaidie, yatruk nasrakum, akiwacha kuwanusuru, kayaumi Uhudi, kama siku ya vita vya Uhudi, nyie mlikhalifu amri ya Mtume na Mungu akawaachia, wacha mpigwe. Faman dha alladhi, ni yupi huyo basi, yansurukum, atawanusuru, min ba'du, baada ya Mungu kukuachia, min ba'di ai baada khudhlanihi, baada ya kuachia Mwenyezi Mungu. Fala nasira lakum, hakuna wa kukunusuruni. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu tu, la ghairahu, si kwa la ghairihi, si kwa mwingine. Faliyatawakkal, basi na wategemee almu'minuna, waumini. Ukiwa na jambo lako, fanya jitihada zako zote, taka ushauri, fanya kila jambo, lakini wakati wa kutekeleza mtegemee Mwenyezi Mungu. Wanazala, na imeteremka aya hii ya mbele, lama fukidat qatifatun hamra, kilipokosekana kishali chekundu kilichopatikana katika ngawira siku ya Badri, vita vya Badri. Faqala baadhu nasi, wakasema baadhi ya watu ambao ni wanafiki, la'alla nabiyya akhadha, huenda kachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajibu Wama kana, na haikuwa, yani ma yambaghi, haitakikani, linabiyin, kwa mtume yoyote, an yaghulla. Neno ghul maana yake kuchomoa katika ngawira. Hakuna mtume yoyote anafanya hivyo. Yakhunu fil ghanimati, anafanya khiana katika ghanima. Ghanima ni kitu gani? Ghanima maana yake ni ngawira. Wale watu wanapokwenda vitani wameshinda, kwa hiyo vile wanavyovikuta walivyokuja navyo wale wenye kupigana, silaha, wanyama na waliokuwa hai pia wanatekwa, yote inaitwa ngawira. Na ngawira ishakuletwa Madina pale, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama huwa anagawa mafungu ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani. Sasa yale mafungu yale kabla ya kugawiwa haitakiwi ichomolewe kitu, kichukuliwe kitu. Sasa walikuwepo watu ambao hawajasilimu, lakini wanadhihirisha wao kuwa wamesilimu. Hawa wanaitwa wanafiki. Almunafiquna ni wale ambao wanadhihirisha kwamba wao wamesilimu na wanafuata Uislamu, na wanaweza kuja na msikitini na wakaswali, lakini wana malengo mengine, hawajaja kuswali, kuna kitu wamefuata hapo. Basi wakasema hivi, labda mtume kachukua. Sasa Mwenyezi Mungu anasema makana linabiyin, na haitakikani kwa mtume, yani haikuwa, wamakana, na hakuwa linabii kwa mtume an yaghulla, kuchomoa kitu. Si yeye tu, hata mitume wote hawajawahi kufanya hivyo. Mtume lazima awe maasumun, na maana ya maasumun ni mwenye kuhifadhiwa na madhambi. Kila mtume kutoka Nabiullahi Adam, Nabii Nuh, Nabii Idris kwenda Nabii Musa, nani nani, wote mitume wote mpaka Mtume Isa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawafanyi madhambi. An yaghula, kufanya khiana, fil ghanimati, katika ngawira. Fala tadhunnu bihi dhalika, basi hamruhusiwi nyie waumini kumzania mtume namna hiyo, ni haramu kumzania hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yaghlul, na mwenye kufanya khiana katika ghanima, katika ngawira, yati bima ghalla yaum alqiyama, atakuja nacho kile alichokifanyia khiana, alichokiiba katika ngawira siku ya Kiyama, kisha atahesabiwa na ataadhibiwa. Hamilan lahu ala unuqihi, amekibeba shingoni mwake, yani kwenye bega ndio shingoni, maana anaweka hapa ndo ameweka shingoni. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha siku ya Kiyama ikiwa yuko mtu amefanya hivyo, thumma tuwaffa, kisha italipwa kila nafsi, alghali, ambayo imefanya nini? Imefanya khiana katika ngawira, wa ghairihi, na nafsi zingine vile vile itakuja italipwa jazaan jazaa ma kasabati, hali ya kuwa ni malipo ya wale waliofanya, yani walioyachuma, amilat, waliofanya, waliotenda. Wa hum la yudhlamuna, wao hawatodhulumiwa shay'an, chochote siku ya Kiyama. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Afamanittabaa ridwana Allahi, hivi yule mwenye kufuata radhi za Mwenyezi Mungu, anafanya matendo ili apate radhi za Mwenyezi Mungu, faataa, akamtii, walam yaghulla, wala hakufanya khiana katika ngawira, kaman baa, kama mtu ambaye amerejea bisakhatin min Allah, kama amerejea kwa kuepushwa na nini? Na makamio ya Mwenyezi Mungu na adhabu yake. Lakini yule ambaye anajidai yeye anafuata radhi za Mungu na huku anafanya khiana, basi yeye atakuwa atarejea kwa kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa maasi yake, wa ghululi wa ma'wahu jahannama, na huyo malipo yake yatakuwa ni motoni, wa bisal masir, na ubaya ulioje wa hilo analoliendea. Yani ubaya mkubwa ni kuingia motoni. Naam. Hum darajatun inda Allahi, wao wana daraja nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Ay ashabi darajatin inda Allahi, ay mukhtaliful manazil, wenye kukhtalifiana katika daraja, hao wenye kutaka radhi za Mwenyezi Mungu kwa hakika. Kwa nini? Kwa wingi wa thawabu. Mwenye thawabu kubwa zaidi anakuwa daraja ya juu zaidi, kama ilivyokuwa duniani, mwenye mali nyingi anaonekana na daraja kubwa. Waliman baa bisakatihi, na kwa yule ambaye amerejea na makamio yake Mwenyezi Mungu, atakuwa vile vile ana daraja kiasi cha madhambi aliyofanya. Kule motoni nako kuna daraja. Wallahu basirun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona vyema, mwenye kuwatambua sawa sawa, bima ya'maluna, kwa hayo wanayoyatenda. Fayujazihim bihi, atawalipa kwa kiasi cha matendo yao. Laqad manna Allahu ala almu'minina, wallahi hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia wema waumini. Idh ba'atha fihim rasula, wakati alipowapelekea mtume, min anfusihim, ambaye anatokana na wao wenyewe, maana ni binadamu kama wao, Arabia ni Mwarabu kama wao, mithlahum. Hayo ameyafanya aliyafahamu anhu, ili wapate kufahamu kutoka kwake. Hakuwa yeye ni mfalme wala yeye hakuwa si Mwarabu. Maanake alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume bara Arabu. Kwa hiyo lazima kwanza yeye au Mwarabu ili wale waanze kumkubali, kisha ndo dini ienee, kwa sababu yeye ametumilizwa linasi kafatan, ametumilizwa kwa watu wote. Kwa hiyo lazima awe hivyo, na ndio maana Qur'ani ikaja kwa lugha ya Kiarabu, na ndio lugha pekee duniani yenye kutosha Qur'ani ije kwa lugha hiyo. Lugha zingine zote duniani hazitoshi. Mfano wake mdogo tu, lugha ya Kiarabu ina maneno milioni 12,900,200 na kitu.
Lugha ambayo watu wanaiona ni kubwa sana ni Kizungu, ina maneno 600,000 tu, hata milioni 1 hajafika. Ukienda Kifaransa imeshuka zaidi, ukienda Kirusi imeshuka zaidi, na lugha zingine zote duniani ina maneno machache. Lugha ya Kiarabu yajitosheleza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitueleza sisi neno kwa lugha hiyo ya Kiarabu, sisi tunajifunza, tunasoma, tunaelewa amesema nini. Ndio maana ikawa kule kusoma ni wajibu. Ndio anasema laqad manna Allahu ala almu'minina, wallahi hakika. Hiyo lamu ni mutiyatu lilqasam, maana yake wallahi. Hiyo lamu laqad, hiyo lamu hiyo maana yake wallahi, na qad maana yake ni hakika. Manna Allahu, ameneemesha Mwenyezi Mungu, ala almu'minina, juu ya waumini, idh, wakati ambapo ba'atha fihim, ametumiliza kwao rasulan, mtume, min anfusihim, kutokana na wao wenyewe, yatlu alaihim ayatihi, anawasomea yeye mtume aya zake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'an. Wayuzakihim, na anawataharisha minadhunubi, na kufanya madhambi, na anawaepusha na madhambi, na anawatakasa na madhambi. Wayuallimuhumul kitaba, na anawafunza kitabu, anawafundisha kitabu, nayo ni Qur'ani. Wal hikma, na hikma nayo ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu, japo walikuwa kabla ya hapo, la fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu uliokuwa wazi. Kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallama watu walikuwa wamepotea, tena kupotea wazi wazi kabisa. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio watu wakaongoka. Mpaka zamani wazungu walikuwa wanasema kwamba nguo hii nilovaa inatoka Arabuni, anaogopa kusema inatoka kwa Waislamu, maana Waislamu ndio waliovumbua kutengeneza nguo. Kabla ya hapo ilikuwa watu wako ovyo ovyo tu, wazungu hawajui nguo, lakini nguo zimeanza kujulikana huku Yemen na Hijazi na kwingineko, kisha ndio zikatapakaa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tumpende mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya ukweli, isiwe tunampenda katika sura ambayo tunataka kumdanganya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.